Mgombea wa urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema TunduLissu amewataka Watanzania kukipa ridhaa chama chake ili kiweze kuiongoza nchi kwa lengo la kuboresha elimu ili wasomi wawe na fursa za kupata ajira kimataifa. Kutoka mkoani Tabora tupate taarifa zaidi.
Mheshimiwa TunduLissu, mgombea urais kupitia Chadema, ametoa kauli hiyo wakati wa uzinduzi wa kampeni kanda ya Magharibi yenye mikoa ya Tabora, Kigoma na Katavi uliofanyika katika viwanja vya Chipukizi mjini Tabora, ambapo amesema kuwa uboreshwaji wa elimu ni jambo la msingi katika taifa.
Wanaosoma leo hawawezi wakaajirika kwa sababu mfumo wetu wa elimu haujawapa maarifa ya kutatua matatizo yao ya kuajirika. Watoto wetu wanaosoma katika vyuo vikuu vya Tanzania, akitoka nje Kenya tu hapo hawezi akashindana na mtoto wa Kenya au wa Uganda au wa Zambia kwa sababu hawajafundishwa maarifa. Mfumo wa elimu wa aina hii, ndugu zangu, hautatukomboa, hautawakomboa watoto wetu. Tunahitaji mfumo wa elimu utakaofundisha watu maarifa, ili akitoka hapa akaenda Kenya, akaenda Afrika ya Kusini, akaenda Ulaya, ataajirika.
Aidha, Mheshimiwa TunduLissu amewaahidi wakulima waweze kulima na kuuza mazao yao kwa haraka kuliko kusubiri kukopwa, jambo ambalo halimpi mkulima kunufaika na kilimo ambacho anapata kazi ngumu ya kulima.
Biashara, watu wenye kulima tumbaku walime tumbaku, wakipata tumbaku waiuze mahali ambapo watapata bei nzuri. Wanaolima mahindi walime mahindi yao wakauze mahali watakapopata bei nzuri. Wanaolima pamba na korosho na kahawa na chai hivyo hivyo. Mnanipata ndugu zangu? Yote haya ni haki, ni uhuru, haki na maendeleo ya watu.
Nina mambo mengi ndugu zangu ambayo tutakuja kuzungumza mkutano